Yeah, kama kawaida mpenzi mtazamaji wa Flevaz TV, hapa ndo kwenyewe ambapo tunakuwa tunakuletea habari kemkem, vitu ambavyo vinakuwa vinatuhusu mimi na wewe, vitu ambavyo vinahusu jamii nzima kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Bwana, leo kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa kinatisha sana na labda kinakuwa ni kitu ambacho jamii haioni, lakini inakuwa ni vyema uweze kuelewa. Kwa kweli tumekuwa tukiona mambo yanakuwa yanabadilika sana, lakini kwa hili linakuwa ni jambo la kutisha ama la kuweza kuleta attention sana kwa macho ya watu. Hivi ningependa uweze kutazama picha hii ya Wema Sepetu, alafu pia uweze kuitazama picha hii nyingine. Kwa kweli ukiangalia picha hizi mbili kwa undani sana utaona ya kwamba there is something wrong na macho yake. Kwa hiyo watu wamekuwa wamefikia point ya kwamba wanaweza wakafanya chochote kinyume na vile Mungu ameweza kutuumba. Na ukiangalia basi macho yake hayakai ya kawaida kabisa, anakaa kama vile anaonekana kama jini hivi ama kama kitu kingine ambacho labda unaweza ukasema kama robot. Hatusemi kwamba tunakuwa tunamtukana, lakini ni vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana. Hivi imekuwaje na itakuwaje kwa mabinti wa Afrika, mabinti wa Afrika Mashariki kuwepo katika vitu kama hivi? Hapo mbeleni itakuwa namna gani? Ndio kitu ambacho mimi nimekuwa najiuliza, na katika muonekano huu mpya wa Wema Sepetu ni jambo la maajabu sana. Sijui kama kwako wewe unalichukulia vipi. Ningependa uweze kurusha comment ya kwako hapo, ili pia tukaweze kujumuika kama jamii ya Afrika Mashariki na kuweza kuona vipi tunaelekea na tunaweza tukafanya namna gani. Maanake hili ni jambo la maajabu sana na ni kitu ambacho kama kitakuwa kinaendelea kwa mabinti zetu, basi tukue tayari katika jamii mpya, yani new generation, ambayo labda mwisho wa siku itakuwa ni kama kiroboti roboti hivi, yani kijini jini hivi, hatuelewi mambo inakuwa namna gani. Lakini mwisho siku bwana, hii ni Flevaz TV na leo ndo kitu ambacho ningependa wewe mwenyewe uweze kukiangalia hicho. Hapa hakuna propaganda, hakuna siasa, tunakupakulia jinsi mambo yanavyokuwa yanatokea.